Waislamu kote ulimwenguni wamesherehekea sikukuu ya Eid huku viongozi wa Kiislamu wakitumia fursa hiyo kutoa ujumbe maalum kwa serikali na taifa kwa ujumla. Wakati huo huo, viongozi kutoka kaunti ya Mombasa wakiongozwa na Gavana Joho wamewataka wenyeji na viongozi kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kuendeleza amani na ushirikiano katika kaunti hiyo.
3000 steps. Sasa sijui wengine walikuwa washaanza kuhesabu.
Mitaa iweke mipango yake, tusingojee.
Illallah wallahu sana mheshimiwa. Endelea vizuri sana. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi.
Tuna changamoto nyingine ya ugaidi. Siku nyingi tunasema kwamba Uislamu ni dini ya amani, ndio tunajua na kila mtu anajua. Lakini sisi kama Waislamu tumefanya nini kusaidia serikali? Vijana wanasema kwamba wanapigana jihad. Jihad ile ndogo ndogo ilikwisha, ile ya kukimbizana ilikwisha, hiyo ni jihadi ndogo. Jihadi kubwa ni jihadi ya kupambana na nafsi yako. Wakati hawa wanahubiri jihadi huko nje, kwa nini viongozi wa kidini, maimamu na viongozi wengine hawawezi kuhubiri jihadi katika msikiti? Wafundisheni vijana jihadi maana yake nini katika misikiti.
Viongozi, tafadhali viongozi, tusitumiwe kuweza kugawanya watu wa Mombasa ama uongozi wa Mombasa County. Kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea ya uchochezi, ya kuchochea, ya kutaka kuleta mgawanyiko na kutaka kuleta chuki. Mimi nataka kusema 2017 iko karibu, haiko mbali sana, lakini sasa hivi tuko katika maendeleo. Na kama tuko katika maendeleo, in the fight of corruption, kama kweli tunasema tunapinga ufisadi, let us be sincere, let us be genuine katika mambo ya kuzungumza mambo ya corruption.
Kaunti ya Narok inaendelea kukumbwa na mvutano baina ya viongozi huku kisa cha hivi punde zaidi ni jina la kamishna wa kaunti Arthur Osiya likiingizwa kwenye siasa za msitu wa Mau. Kamishna huyo amelazimika kujitetea vikali dhidi ya madai kwamba ana njama ya kunyakua kipande kimoja cha ardhi katika msitu huo. Madai hayo yameibuliwa na mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno ambaye ni mkosoaji mkubwa wa naibu rais William Ruto. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Watu wengine wanasema ati mimi nilienda kuchoma manyumba Mau. Mtu kama mimi mzima ambaye hako na akili yote anaweza shika kiberiti na kuchoma Mau kweli? Na kuchoma nyumba ya mtu?
Madai yanayozingira kipande cha ardhi cha Mau Narok yanazidi kuchacha, huku ikisemekana kuwa kuna njama ya upanzi wa majani chai katika kipande hicho cha ardhi kinachopakana na msitu wa Mau kuwa njia ya kukilinda na unyakuzi wa ardhi. Lakini kulingana na mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno, upo usiri mwingi unaotoa ujumbe wa njama wa kupaliliwa.
Shamba ambao wanapanda ni eka 65,000. 60,000 na ngapi? Na tumejua wenyewe T-zone wamepewa eka 25,000. Eka 40. Huyo mwingine anajua anachukua eka 20,000. Huyu wetu hapa anachukua eka 20,000. Kila mmoja anachukua 20,000 acres ya kupanda chai. Alafu nyinyi mnakaa tu hapa mnadanganywa ati tunajaribu kuokoa Mau. Mnaokoa Mau ama mnaokoa wezi wa mashamba?
Ukweli wa maneno ni kwamba tunapanda hekari 240 peke yake. Hayo mambo mengine ni porojo, ni mambo ya kujitakia.
Kamishna wa kaunti amepuuzilia mbali madai hayo. Anasema kuwa amefungua jukwaa kwa wakazi wa Narok kutoa mapendekezo yao ya jinsi msitu wa Mau Narok unaweza kulindwa.
Tunakaribisha wale wote ambao wanasema kama tunaweza kuweka fence aina hii na hii na hii. Kwa hivyo bado inaendelea. Hakuna haja ya kutetemeka kwamba hii imeamuliwa ama hii mlango imefungwa.
Hiyo ni uwizi wa mashamba na sisi hatutaki watu walete uwizi wa mashamba. Wamekuwa wakipora mashamba huko, wanaleta hapa kaunti yetu.
Msitu wa Mau Narok umegonga vichwa vya habari katika miezi iliyopita, huku maskwota wakipatwa matatani kwa kile kinachodaiwa kuwa kuingizwa kwa siasa katika suala la mazingira la uhifadhi wa msitu huo.
huku kila mmoja akionekana kuvuta upande wake. Saida Swaleh, KTN.
Shughuli za kawaida mjini Kitale zilitatizika kwa muda kufuatia ziara ya waziri wa maji na unyunyizaji maji Eugene Wamalwa. Wanasiasa na viongozi mbalimbali walioandamana na waziri Wamalwa katika sherehe hiyo waliapa kushirikiana na waziri huyo mpya kwenye serikali ya Jubilee ili kutatua matatizo yanayowakumba hasa wakazi wa magharibi mwa Kenya.
Bendera.
Wapewe kazi, si ndio? Hatutaki kazi kwa vijana na pesa kwa nani? Mimi kama mbunge wenu wa Trans Nzoia County, sisi tutafanya kazi na Mheshimiwa Eugene, na mtu akileta nyonyonyo atapata fimbo pio up. Basi kitu nataka kusema ni hivi, Trans Nzoia is for the 42 tribes. Hakuna kabila moja, na iwapo kuna mtu yeyote analeta mambo ya hate speech, tunasema hatua ichukuliwe mara moja. Rafiki yangu mbunge wa Gatundu Moses Kuria, rafiki yangu, lakini aliteleza kwa ulimi. Tunaomba serikali ichukulie hatua mara moja.
Maji haina kabila. Mwenyezi Mungu akiwachilia mvua, akileta maji kwenye ardhi, inachagua hapa ni kwa Mkikuyu, hapa ni kwa Mkalenjin kweli? Inachagua kwa Mluya na kwa Mjaluo kweli? Kwa Mkisii na kwa Mkamba kweli? Si Mungu anapea sisi wote maji? Nataka mjue nikiwa waziri wenu wa maji, mimi naenda kuwafanyia kazi ninyi nyote, bila kujali kabila lako, bila kujali chama chako, bila kujali dini yako. Tuko pamoja?
Na mtazamaji, basi hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za Mbiu ya KTN. Jiunge nami mwendo wa saa 12 kwenye Maisha na Isha, na vile vile mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo weekend. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia alasiri njema.